Watu wangu, sema Tash kutoka soko. Ameshatoka soko guys. Nimeona video ambayo ilipostiwa, alipost, yani ilikuwa posted and kwa hiyo video wanaonekana pale wakijienjoy, chakula tamu tamu. Sky pale ako happy, yani ukiangalia huyu msichana amefurahia. So you guys wenye mlikuwa mnashinda kusema oh, watoto warudi, mliona vile huyu msichana alikuwa amefurahia. Huyu msichana ako wapi kwenye ako na the dad, wewe mwenye mnashinda mkisema oh, Chiwawa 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 is the best for those kids, eh? And kwa ile video hata sijafika kwa utamu. So if you are still watching the video, make sure you subscribe, like, comment and share, and don't forget to turn on the notification bell so that any moment I get to post, YouTube will notify you na utakuwa kwanza kuwatch my video. So wacha sasa tuingie kwa mautamu. So hey, pale okay, pale yule madam mwenye alionekana kwa ile video akiwa na Tash, inasemekana ni long long time best friend. Alikuwa rafiki yake, though hatujui alikuwa rafiki yake kutoka lini, cause hapo wacha niachie hapo kwa urafiki. Mimi sijui wali urafiki yao umekaa for long, but ukiangalia the huyu madam anafanana na Betty Bayo. Ukiangalia tu the first appearance yake hivi bila kuangalia deeper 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 kabisa, unaweza sema ni Betty Bayo. Hata wengine walikuwa wanasema hey, nilishtuka nikidhani Betty ni kama amerudi, you know. So kwa ile video, ile caption yenye ali caption pale, hata ndio iliacha watu wengi like wamereact. Hiyo video ilipata a lot of mixed reactions and alikuwa amecaption akasema la familia, hmm? Na ukijaribu kuangalia they were happy. The boy nao Dani ndio alikuwa anawachukua video pale. Let me tell you guys, let me tell you, hmm? After hiyo caption watu wamekuja, wengine wanasema hey, Tasha ametoka soko. By the way, nimeona for the first time, hmm? Kutoka Betty ya pass nimeona watu wengi wamesupport Tash. Sijawahi ona siku ingine like hata wameshaanza by the way kuambia Kanyari asahau na wale watoto. Wameshaanza hata kumwambia hiyo ndio sermon ya Sunday sasa, hiyo ndio topic. Ameshapata ya Sunday sasa. Mshamtengenezea already hata struggle sana kutafuta kitu atasema. Yes, guys. So this lady, kwa wenye wajua this madam, you remember the time Betty alipass, kulikuwa kunasemekana that ilikuwa inasemekana tu madam ndo alikuwa analala kwa ile nyumba ya Betty. Na watu wengi wakarusha matusi, wakarusha matusi, wakarusha matusi. Eh? We? We? Wengine wanasema ni best. But pale mimi sitaki kusema ati pale hakuna best. But kulingana watu wengi walikuwa wanasema sasa Tash aweke ule achukue that lady and waendelee na kuishi na wale watoto. Because this is the same same lady mwenye hao watoto walimpeleka walimuescort mpaka airport siku ya kurudi, siku after Betty amepumzishwa, alikaa kidogo and then watoto Tash na wakachukua hiyo video wakatupostia wakimuescort apande ndege arudi US. Sijui ni US ama ni wapi sijui, but wakimuescort arudi. Huyo tu ndio the same same lady. Na sasa watu wameambia Tasha aache kushinda akijificha ficha, aache kushinda achukue the madam aweke, wachukue wale watoto kwa watoto already washakatalia kwake, wakae na yeye. Sasa matusi tena Tash, sijaona watu wakimtusi by the way. Kila mtu anamsifia the best, the best dad, the best dad, the best dad. And pia mimi naweza sema is the best. Cause you see these kids ni watu wakubwa, like mtoto sasa mtoto wa 14 years na mwingine ni wa 8, sijui Dani ako 8 ama ako 9, ako hapo hivyo 8 9. Yaani watoto wanaweza jiexpress. Hmm? Kama wangekuwa na feel like wanatumiwa vibaya, wana mistreatiwa, sidhani kama wangekuwa wanaishi pale, wanakaa pale. Hata wangetoroka vile tu Kanyari aliwachukua wakatoroka kwake wakarudi kwa Tash the same same way. Kama wangekuwa na mistreatiwa wangetoroka waende kwa baba yao mwenye amewazaa, you know. So hiyo mambo ya kushinda kusema oh Tash this that. Ah ah. Kanyari alikuwa by the way ana overthink juu alikuwa anasema mtoto wangu sitaki akae pale, mtu anaweza nifanyia mtoto wangu akue bibi nini nini. Ah ah. So guys, Tasha ame move on. Tasha ameachana na hiyo maneno ya kushinda. Wacha move on at least hata wale watoto pia wapumzike.
And guys, if you are in support of this or kama una support ile kitu Tash ile decision ame make, okay, haja make decision na hajaambia mtu that ni wife, but kulingana na vile the kids were happy, everyone was like, "Tash, do it, just go on, mweke pete, muishi pamoja." Ile kitu yenye inashangaza watu, mpaka watu wengine walikuwa like, "Oh, ni sister Betty, ni sister ya Betty," but sio sister ya Betty, she's not the sister, but wanafanana. Hey, Betty ako na a lot of like watu wengi wanamresemble. Remember there is this lady mwingine, sijui alikuwa anajiita nani, Kuna venye alikuwa anajiita na alikuwa anafanana bado na Betty mwenye vile alijitokeza alitrend, watu wengi wakamwambia aende aolewe na Kanyari. Mpaka akaenda kwa church ya Kanyari, I think so. Hey, Betty kuna watu wengi wanafanana. Yeah. So guys, what I can tell you, Kanyari, tunaona uki give up cause the kids wanaonekana wamefurahishwa, like wako sawa kwenye wako. Their dad Tash anawatekea vizuri, hawashauti, Anawapea time ya kujiexplain kama ni kitu anataka, awaleti kwa online kama wewe. Mi kitu naweza kuambia na ile kitu inafanya wewe watoto wako na ni distance na wewe ni kukuja kushinda ukiwaleta kwa social media and all the time na waanika anika huku kusema, "Oh this, oh Sky amefanya hivi, hey, Sky amefanya hivi." Ndio inafanya hata Sky hazitaka akae na wewe, and that is the main reason. Najua vizuri sana that is the main reason as to why Sky na Dani walitoroka wakarudi kwa their stepdad. Cause all the time Kanyari, hata wewe unajuanga all the time kitu ikihappen like hii nao unajua Sunday mtaisikia, Sunday mtasikia. Kama ni kesi iko kotini, ndio huyo amepeleka watoto wake. "Hey, watoto wangu walifanya, oh wakafanya, oh wakakua." You remember the last time Tasha alikuja akasema, okay, Kanyari alikuja akatuambia Tasha ameenda amewekelea kesi ingine, watoto waende waamue ni nani wanataka kukaa na yeye. Labda hao watoto waliambia Tash, "Sisi hatutoki hapa, wewe fanye vile utafanya, waambie daddy hatutoki hapa." Na yeye akaenda aka file kesi ingine, ndo at least watoto wapewe chance, cause this ni watoto wakubwa, wanaweza ongea, wanaweza express, wapewe chance wa decide watakaa na nani. Hizi drama drama anafanya huku na huku, Sky haizi kubali. Sky hawezi. Na ukijaribu kuangalia Sky si ule mtu wa kupenda madrama sana, ni mtu tu ametulia. Sky ni wale watu like watakuwa like okay, kama ni kukasirika watakasirika kulingana na chenye wamefanyiwa. Kama mambo iko cool atakuwa mcool. Huyu msichana uko hivyo kwa mtu mwenye amekuwa akimwangalia for the longest. So guys, hivyo ndo kuko. I don't know what to think. Una support hivyo? Tasha aendelee tu, at least aweke huu mtu, si ndio? So guys, let me know what you think. Subscribe, like, comment and share. Tupatane kwa the next video. Yes, in case mkumbuke we are on road to 10K subscribers, so kama you are still watching na huja subscribe, tafadhali make sure you do so. You at least tufike 10K subscribers, watu wangu, and nitafurahia, nitafurahia guys. Yes, so what can I say? What can I say, guys? What can I say? So bye bye. Make sure you share, make sure you turn on the notification bell for more videos.